Atahdhiru min mujalasati ahli alahwai walbid'a wa mukhalatatihim walmashi ma'ahum, tahadhari kukaa na watu wa bid'a na kuchanganyikana nao na kutembea nao. Mlango huu unatahadharisha watu wa sunna kukaa na watu wa bid'a na kuchanganyikana nao, walmashi maahum, na kutembea nao. Qala Allahu ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Allah anasema wale waliofarikisha dini yao wakawa ni makundi makundi, wewe usiwajali. Innama amruhum ila Allah, jambo lao la adhabu liko kwa Allah hao. Waqala azza wa jalla, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Msiwe katika washirikina wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kundi linafurahika na hayo walionayo. Allah anatutahadharisha tusiwe makundi makundi. Jambo la makundi makundi ni jambo la washirikina, sio lenu Waislamu. Wala takunu minal mushrikin, msiwe katika washirikina wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kundi linafurahika na hayo walionayo. Waislamu hawatakiwi wawe makundi kundi, Waislamu wanatakiwa wawe jamaa wahida, kundi moja. Isiwe kuna makundi makundi, si Ansaru Sunna, Hizbu Tahrir, Jamaatu Tabligh, Ikhwanul Muslimun, kundi gani? Jamaa wahida faqat, Ahlu Sunna wal Jamaa wa bas. Hasa makundi makundi haya yamekashifiwa, Allah ameyakataza. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, msifarikiane. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, man jalasa ma'a sahibi bid'a fahdharuhu, mwenye kukaa na mtu wa bid'a tahadhari naye huyo. Wa man jalasa ma'a sahibi al-bid'a lam yu'ta al-hikma, anayekaa na mtu wa bid'a hajapewa hikma. Wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'a hisnun min hadidin, napenda mimi iwepo baina yangu na baina ya mtu wa bid'a iwepo kinga ya chuma. Hisnun min hadid, kinga ya chuma, kuwe kuna kinga baina yangu na baina ya mtu wa bid'a, tena kinga ya chuma. Kama ni geti lile la chuma, si geti la mbao wala la makuti, geti la chuma baina yangu na baina ya mtu wa bid'a. Wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'a hisnun min hadid. Akulu inda alyahudi wan nasrani ahabbu ilayya min an akula inda sahibi bid'a, mimi kula kwa Myahudi na Mnasara napenda zaidi kuliko kula kwa mtu wa bid'a. Hamjafahamu maneno ya Al-Fudail ibn Iyad? Mimi kula kwa Myahudi na Mkristo mimi napenda zaidi kuliko kula kwa mtu wa bid'a. Mmenifahamu? Hasi ni ahlul kitabi hawa, Mayahudi na Manasara ni ahlul kitab. Sasa kula pamoja na Myahudi mimi na Mkristo ni afadhali kuliko kula na mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a anamkosea Allah, bado hamjajua tu, anamkosea heshima Allah, anaongezea ongezea mambo, ibada anaziongeza, anatia uzushi katika ibada. Uzushi anaofanya ni sunna, uzushi anaofanya ni ibada. Huu ni mbaya zaidi huyu. Kuna Myahudi gani aliyefanya mambo akasema jamani Waislamu fanyeni mambo haya? Yuko? Kuna Mkristo gani aliyevumbua jambo la uzushi akalisema Waislamu fanyeni jambo hili? Lakini watu wa bid'a sio wamefanya. Umeelewa? Watu wa bid'a wanatia mambo katika dini, lakini Mayahudi, hakuna Myahudi aliyesema kwamba jamani Waislamu jambo hili lifanyeni, mulifanye ni ibada hii. Hawezi, hawasubutu. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ahlul bid'a la yanbaghi li ahadin an yujalisahum wala yukhalitahum wala ya'nasa bihim. Watu wa bid'a haitakikani kwa yoyote kukaa nao wala kuchanganyikana nao wala kuwapumbaza hawa watu wa bid'a kwamba anawasaidia na kunini, la yajuz. Maneno ya Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ahlul bid'a la yanbaghi li ahadin an yujalisahum wala yukhalitahum wala ya'nasa bihim, kwamba hawezi kukaa yeye, hawezi kula mpaka ale na mtu wa bid'a, hawezi kuzungumza mpaka azungumze na mtu wa bid'a. Hadhihi almuanasa hadhi la tajuz li ahli albid'a. Qala Habib ibn Abi Zarbaqan rahimahullah, kana Muhammad ibn Sirin idha sami'a kalimatan min sahibi bid'a wada'a isba'ayhi fi udhunayhi thumma qala la yahillu li an ukallimahu hatta yaquma min majlisihi. Alikuwa Muhammad ibn Sirin akisikia kalima kwa mtu wa bid'a anaweka vidole vyake katika masikio yake. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Jalil, alikuwa akisikia kalima la mtu wa bid'a huweka vidole vyake katika masikio yake asisikie hata kalima. Leo watu wanafungua audio za watu wa bid'a wakasikiliza, halafu wakazirusha. Umesikia hiyo? Wamrushia mtu. Umesikia hiyo? Umemsikia huyo wa Nairobi huyo? Wairushia nini na mtu wa bid'a huyu? Futa. Wampelekea nani sasa? Kana Muhammad bin Sirin idha samia kalima, si kalam, kalima min sahibi bid'a wadaa isba'aihi fi udhunayhi thumma qala la yahillu li an ukallimahu hatta yaquma min majlisihi, si halali kwangu kuzungumza naye huyu mpaka aondoke katika majlisi yake. Hakadha kana salaf, walivyokuwa wakiamiliana na hawa watu wa bid'a. Qala Sallam ibn Abi Muti' rahimahullah anna rajulan min ashabi al-ahwa qala li Ayyub as-Sakhtiyani ya Aba Bakr as'aluka an kalima. Mtu mmoja katika watu wa bid'a alimwambia Ayyub as-Sakhtiyani, ewe Abu Bakar, hii ni kunia ya Ayyub as-Sakhtiyani, ya Aba Bakar as'aluka an kalima, nataka kuuliza kalima moja. Qala Ayyub waja'ala yushiru biisba'ihi wala nisfa kalima wala nisfa kalima. Anamwashiria, si kwamba azungumza naye, amwambia hivi, hata nusu ya kalima usiniulize, wala nisfa kalima. Anamwashiria kwa kidole chake, si kwamba azungumza naye, anamwashiria tu, wala nisfa kalima, sitaki kusikia. Hakadha kana salaf. Sio nyinyi mwogopa ogopa, hata nitasemwa. Utasemwa na nani? Hawa wanatakiwa watengwe, watu wa bid'a watengwe, ndio walivyokuwa salaf. Lakini sasa hivi hapa, yani katika hizi nchi zetu inaonekana bid'a ni vitu vidogo tu, bid'a ni vitu vidogo, kwamba si ni bid'a tu wale, si wanafanya tu uzushi, si ni Waislamu. Sisi tuwasema pia ni Waislamu, lakini wamemkosea heshima Allah kutia mambo ambayo hayamo. Sasa mtakaa nao vipi watu hao, mcheke nao na kuzungumza nao watu waliomkosea heshima Allah kiasi hicho? Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fi risalatihi ila Musaddad qala lahu wala tushawir sahiba bid'atin fi dinik wala turafiquhu fi safarik, usimshauri mtu wa bid'a katika masala ya dini yako, wala usisuhubiane naye katika safari yako. Wala tushawir sahiba bid'a fi dinik wala turafiquhu fi safarik, usishauriane na mtu wa bid'a katika masala ya dini yako, wala usisuhubiane naye katika safari yako. Safari peke yako, safiri na mtu wa sunna, usisafiri na mtu wa bid'a, wala usimshauri katika masala ya dini yako, simshauri. Kwa sababu gani? Atakutilia mambo wewe Atakutilia shubaha katika masala ya dini yako, usiweze kuzitoa katika moyo wako shubaha hizo. Hawa salaf hiyo kwamba aziba masikio ni kukataa kuingia shubaha katika masikio yake. Shubaha ikiingia katika masikio si rahisi kuitoa katika moyo. Alqulubu dhaifa washubahu khatafa, wanasema maulama. Nyoyo zetu ni dhaifu, ikiingia shubaha tu si rahisi kutoka katika moyo wako. Kila saa unaifikiri, ni kweli nini? Ni kweli nini hizi bid'a ndio sunna, hii sunna ndio bid'a. Haya, ikiingia katika moyo wako akutia shubha na nini, ushaingia wasiwasi. Mara tutakuona huko barabarani na kurukaruka wacheza zefe. Hatari bwana, hatari sana. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, Allah Allah min musahabati haula, yani ashab al-bid'a. Muogopeni Allah, muogopeni Allah kusuhubiana na hawa, yani watu wa bid'a. Wayajibu man'u sibyani min mukhalatatihim, ni lazima kuzuia watoto kuchanganyikana na watu wa bid'a, lialla yathbuta fi qulubihim min dhalika shay, isije kathubutu katika nyoyo zao katika bid'a hizo kitu chochote, kisije kathubutu katika nyoyo zao. Wayajibu man'u sibyani min mukhalatatihim, ni lazima kuwazuia watoto kuchanganyikana na watu wa bid'a, lialla yathbuta fi qulubihim min dhalika shay, kisije kathubutu kitu katika uzushi huo katika nyoyo zao watoto, sababu watoto wanashika haraka, watoto wanashika haraka, watoto wanaiba haraka na kuiga haraka. Kwa ukimuingiza ingiza na kuwa na mtu wa bid'a mara kwa mara, yule mtoto atachukua na kumuiga mtu wa bid'a, mtoto huu utamkosa huu. Utamkosa huu. Ikiwa kila siku ya tarehe 12 si ya Rabiul Awwal anenda Makadara, nenda tu na wenzako Makadara, huyu mtoto utamkosa huyu, hakuna kumpeleka kwenye bid'a zile. Qala washghiluhum bi ahadithi rasulillahi sallam litujana biha tabai'uhum, washughulisheni watoto na hadithi za mtume wa Allah sallam ili tabia zao zizoee sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Washghiluhum, washughulisheni watoto bi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa hadithi za mtume wa Allah sallam, litujana biha tabai'uhum, ili zizoee hadithi za mtume tabia za watoto hao. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wazuiwe wasichanganyikane na watu wa bid'a. Niwapeni kisa. Watoto wangu walikuwa wadogo kama miaka 5 hivi. Sasa nikienda nao huko kwetu huko, sasa kutaja pengine wanisikiza watu wa bid'a. Sasa mimi niko nyumbani huko, wakachukuliwa na ami zao, njooni njooni huko, watoto miaka 5. Sasa wakenda wakakaa msikitini hivi, kukaa msikitini, waona zaletwa zile, mshazijua zile zaletwa zile za hivi zile. Asema walitoka mbio watoto hao, waja naona nini? Asema tumeona vitu huko, sisi tukatoka mbio kule kwa ami zetu. Mmeona nini? Sasa tumeona dufu zime, ushaona? Tumeona dufu zime, tukatoka mbio. Wadogo tu walikuwa miaka 6 5 hivi, wakatoka mbio bwana wale. Sasa inatakiwa wafundishwe watoto namna hiyo, wakiona uzushi namna ile watoke mbio kama wameona simba. Qala Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullah, idha dhahara laka min insanin shay'un min al-bid'a fahdharuhu fa inna alladhi akhfa anka akthara mimma adhhara.
Asema idha dhahara laka min insanin shay'un min albid'a fahdharuhu, kikidhihiri kwako kwa mtu jambo lolote la uzushi, tahadhari naye mtu huyo. Fa inna alladhi akhfa anka, kwani hilo ambalo amekufichia, akthara mimma adhhar, ni mengi ni zaidi kuliko aliyodhihirisha. Aliyokufichia huyu ni mengi kuliko aliyodhihirisha. Ukiona kwake kitu tu katika bid'a, mtahadhari, muepuke mtu huyo. Ukikaa naye, ukizidi kukaa naye, fa inna alladhi akhfa anka akthara au aktharu mimma adhhar, aliyokufichia ni mengi zaidi kuliko aliyokudhihirishia. Waqala Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullah, mathalu ashabi albid'a mathalu al-aqarib, mfano watu wa bid'a ni mfano wa aqarib, nge. Yudfinuna ru'usahum wa abdanahum fi turab wa yukhrijuna adhnabahum, nge wanazika vichwa vyao na miili yao katika mchanga na wanatoa ile mikia yao. Fa idha tamakkanu ladahu, wakipata nafasi sasa ndio wanauma. Wakadhalika ahlul bid'a, na ni hivyo hivyo watu wa bid'a wazushi, hum mukhtafuna baina nnas, wanajificha baina ya watu. Fa idha tamakkanu balaghu ma yuridun, wakipata nafasi wanafikisha hayo wanaowataka katika uzushi. Mfano wa watu wa bid'a ni mfano wa nge. Mnajua nge? Mnajua nge sio? Yudfinuna ru'usahum wa abdanahum fi turabi wa yukhrijuna adhnabahum, nge wanazika vichwa vyao na miili yao katika mchanga na wanatoa mikia yao. Faidha tamakkanu ladaghu, wakipata nafasi tu wanauma. Wakadhalika ahlul bid'a, na ni hivyo hivyo wazushi, hum mukhtafuna baina nnas, wamejificha baina ya watu. Faidha tamakkanu balaghu ma yuridun, wakipata nafasi tu wanafikisha hayo wanaowakusudia na kuyataka katika uzushi. Qala Ibn Rajab rahimahullah, amma ahlul bid'i wadh-dhalal wa man tashabbaha min al-ulama'i wa laysa minhum fayajuzu bayanu jahlihim wa idharu uyubihim tahdhiran min al-iqtida'i bihim. Amma ahlul bid'i wadh-dhalal, ama watu wa uzushi na upotevu, wa man tashabbaha bil ulamai, na wale wenye kujifananisha na maulama, walaysa minhum, na si katika maulama, fayajuzu bayanu halihim, inajuzu kubainisha hali zao, wa idharu uyubihim, na kudhihirisha aibu zao, tahdhiran min aliqtidai bihim, kwa kutahadharisha kufuatwa watu hao. Jahlihim, aiwa, fayajuzu bayanu jahlihim, inajuzu kuweka wazi ujinga wao. Amma ahlul bidai wadhalali waman tashabbaha bil ulamai walaysa minhum, watu wa uzushi na watu wa upotevu na watu wenye kujifananisha na maulama na si katika maulama, fayajuzu bayanu jahlihim, inafaa na inajuzu kubainisha ujinga wao. Hao wanaojifananisha na maulama yajuzu kubainisha kwamba ni wajinga si maulama, yajuzu kubainisha. Wa idharu uyubihim, na kudhihirisha aibu zao, tahdhiran min aliqtidai bihim, kwa kutahadharisha watu wasije wakawafuata hao. Waambie kwamba yule ni mjinga, jamani, msimfuate, wala si talibu ilmu wala si lolote yule. Wabainishiwe watu. Si alibainishwa mmoja hapa alibainishwa mmoja alikuwa akijiita mwana wa chuoni, mara jiita shekhe, mara jiita mwana wa chuoni, akabainishwa. Kimya sasa hivi, kimya. Ilikuwa dawa kubwa, ni dawa kubwa ilikuwa ile. Tahdhiru salaf min mujalasati ahli al-ahwa wa min ashkhasin bi'ainihim wa dhikri asma'ihim wa lam yarau dhalika ghiba. Sasa ni tahadhari ya masalaf. Salaf wanatahadharisha Waislamu kukaa na watu wa bid'a na kukaa na watu kwa dhati yao na kutaja majina yao, na hawaoni kwamba ni kusengenya. Salaf hawaoni kwamba kutaja majina ya wazushi, hawaoni kwamba ni kusengenya. Tahdhiru salaf Min mujalasati ahli albid'a wa min ashkhasin bi'ainihim wa dhikri asma'ihim wa lam yarau dhalika ghiba. Qala sallallahu alayhi wasallam yakhruju min dhi'i hadha, watatoka katika mgongo na asli ya huyu. Nani hadha? Man hadha? Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira rasul khawarij. Mtume akambainisha kwamba kwa huyu watatoka, kwa asli ya huyu na mgongo wake watatoka watu hao makhawarij. Kwa Mtume alimbainisha Dhul Khuwaisira na akaamrisha auawe Dhul Khuwaisira rasul khawarij. Waqala sallallahu alayhi wasallam bi'sa akhul ashira, bi'sa akhul ashira, muovu wa jamaa ni huyu ndugu anayeingia sasa hivi. Mtume aliingia mtu muovu akambainisha, akasema maana bi'sa akhul ashira, kwamba mtu anayekuja huyu ni muovu. Bayana, si kusengenya huku, ni bayana kuwatahadharisha watu na mtu muovu. Hizi zote ni hadithi za Mtume sallam sahiha zinazoonesha kujuzu kuwabainisha watu hawa waovu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man ahabba an yukrima dinahu falyatazil mujalasata ashabil ahwa fa inna mujalasatahum alsaqu minal jarab. Anayependa kuikirimu dini yake na kuiheshimu dini yake na kuienzi dini yake na ajitenge kukaa na watu wa bid'a. Falyatazil mujalasata ashabil ahwa, ajitenge kukaa na watu wa bid'a. Fa inna mujalasatahum, kwani kukaa nao alsaqu minal jarab, kunashika zaidi kuliko upele. Upele ukaingia katika mwili si unashika? Ndio hawa watu wa bid'a ukikaa nao utashikana nao. Fa inna mujalasatahum alsaqu minal jarab. Maneno ya sahabi Jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akitahadharisha kukaa na watu wa bid'a. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, usikae na watu wa bid'a, kwani kukaa nao kunatia maradhi ya nyoyo, kunatia maradhi katika nyoyo. La tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, usikae na watu wa bid'a, kwani kukaa nao kunatia maradhi ya nyoyo. Maradhi ya nyoyo ni yapi? Ni yapi maradhi ya nyoyo? Sio maradhi ya moyo hata ataka, hapana, maradhi ya nyoyo. Kuna maradhi ya nyoyo inaingia uzushi, inaingia ushirikina, yote hayo ni maradhi ya moyo, zaigh katika moyo, sababu wanakupotosha, wanakubadilisha itikadi yako. Kwa hiyo kukaa nao hawa kunatia maradhi ya nyoyo. Unachukia sunna kama wanavyochukia wao, unapenda bid'a kama wanavyopenda wao bid'a. Haya yote ni maradhi katika nyoyo za watu. Kwa tahadhari ya kukaa na watu wa bid'a. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, la tujalis sahiba hawa fayaqdhifu fi qalbika ma tatba'uhu alayka fatahlika au tukhalifuhu fayamradha qalbuka. Usikae na mtu wa bid'a, atatia katika nyoyo yako mambo ambayo tatba'uhu alayhi, utayafuata halafu uangamie. Au tukhalifuhu au takhalif fayamradha qalbuka, moyo wako utakuwa na maradhi. Kwa hiyo hakuna kukaa na watu wa bid'a. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, kuna yule mufti wa Oman, mufti wa Oman mnamjua, Khalil kule Maskat, ni Mu'tazili huyu, Mu'tazili. Alimtaka Sheikh bin Baz rahimahullah eti wafanye mujadala yeye na Sheikh bin Baz kuhusu masala ya aqida, kuhusu masala ya aqida. Wao wana aqida ya itizal, wale watu wa Oman maibadhi wana aqida ya Mu'tazila, pia wana aqida ya makhawarij, wamechanganya changanya aqida zote mbaya wanazo wale.
Eti ataka mujadala baina yake na baina ya Sheikh bin Baz. Sheikh Baz mimi sikai naye. Eti tufanye mujadala tena kuwepo na ma TV pale dunia nzima ione. Sheikh Baz mimi sikai na mtu wa bid'a. Sikai na mtu wa bid'a. Sina haja ya mujadala wala hata kukaa naye. Ikaishia hivyo hivyo. Na ndio yule mtoto wa Kizanzibari yule. Eti kaja huko atoka huko, nataka kwenda kukaa na Abu Hashim kule Mombasa. Nikatoa tangazo, sikai na mtu wa bid'a, nenda kwenu huko. Akarudi hivyo hivyo. Naam, hakuna kukaa nao bwana. Hii ndiyo manhaji yetu. Hii ndiyo manhaji yetu. Atafute watu wa bid'a wenzake kina Barahiani akakae nao huko, sio mimi. Naam. Qala al-Hasan wa Ibn Sirin rahimahumullah, la tujalisu ashab al-ahwa, msikae na watu wa bid'a, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao, wala tasma'u minhum, msiwasikilize. Al-Hasan al-Basri wa Ibn Sirin, la tujalisu ashab al-ahwa wala tujadiluhum wala tasma'u minhum, msikae na watu wa bid'a na msijadiliane nao na msiwasikilize. Kama mtu ana klipu audio za watu wa bid'a azifute, asisikize kabisa. Kwa nini unasikiliza klipu zao? Kama unasikiliza kwa ajili ya kufanya raddi sawa, kama unasikiliza kwa ajili ya kuwafanyia raddi sawa, lakini huna raddi wasikiliza tu, hapana, haitakiwi. Ndio makusudio ya hawa salaf kukataza kusikiliza hawa, kuwasikiliza watu wa bid'a. Qala Ata rahimahullah, auha Allahu azza wa jalla ila Musa alayhi salam, la tujalis ahla al-ahwa fa innahum yuhdithuna fi qalbik ma lam yakun fihi. Allah alimpa wahi Nabii Musa alayhi salam, la tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, kwani wao watazusha katika moyo wako jambo ambalo halimo katika moyo wako. Wao watatia katika moyo wako ma lam yakun fihi. Qala Mujahid rahimahullah, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna lahum urratan ka'urrati al-jarab. Msikae, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna lahum urratan ka'urrati al-jarab, kwani wao wana urra kama urra ya jarab, yani ile kuambukiza, kama kuambukiza kwa upele, ndio walikonako hawa watu wa bid'a. Yakulu huna urra bidhammi quruhun bianaqi alfaslan, ni vidonda, wana vidonda kama vidonda vya upele. Fa inna lahum urratan ka'urrati aljarab, kwani wana vidonda. Qala quruhun bianaqi alfaslan, yani auladi nakha, watoto wa ngamia. Quruhun bianaqi alfaslan, alfaslan ni zile wale watoto wa ngamia, kwa wana vidonda vilivyo katika shingo za watoto wa ngamia. Waqila bilfathi aljarab, aljarab ka'urrati aljarab, wana vidonda kama vidonda vya upele. Qala aljarab bilfathi daun jildiyun waljarabu buthrun ya'lu abdana nnasi walibn, ndio hivyo vipele ambavyo vinakuwa juu ya miili ya watu na ngamia. Balagha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan yajtamiu ilayhi al-ahdath fanaha an mujalasatihi. Ilimfikia Umar al-Khattab kuna mtu mmoja yajtamiu ilayhi al-ahdath, yani bid'a zinakusanyika kwake. Mtume Umar ibn al-Khattab fanaha an mujalasatihi, akakataza watu kukaa na mtu huyo ambaye yajtamiu ilayhi al-ahdath. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa idha kana ar-rajulu mukhalitan fi as-sayri li ahli ash-sharri yuhadharu minhu. Fa idha kana ar-rajulu mukhalitan fi as-sayri li ahli ash-sharri yuhadharu minhu, akiwa mtu anachanganyikana katika kutembea, kuchanganyikana na watu wa shari, Huyu pia anatahadharishwa mtu huyo. Faidha kana ar-rajulu mukhalitan fi sairi li ahli sharri yuhadharu min hadha ar-rajul. Ikiwa mtu anachanganyikana katika kutembea na watu wa shari, anachanganyikana nao pia, huyu pia anatahadharishwa mtu huyu, kama vile anavyochanganyikana na hawa, pia na yeye hutahadharishwa mtu huyu. Kwa hiyo mtu akiona wamesimama au katika mahali wao ni wengi, mtu ajitenge nao, mtu ajitenge na watu hao. Kwa mfano kuna akdi nikah, waona kwamba watu wa bid'a watakuwa wengi pale, usiende, usiende kwa kufuata halua tu, usiende. Ukiona akdi hii watu wa bid'a ndio wengi, usiende, uchanganyikana nao. Naam. Qala Abu Nuaim rahimahullah, dakhala ath-Thawri yawm al-jum'a fa idha al-Hasan ibn Salih ibn Hayy ibn Salih ibn Hayy yusalli faqala na'udhu billahi min khushu'i an-nifaq wa akhadha alayhi fatahawwal. الثوري سفيان الثوري، دخل الثوري يوم الجمعة فإذا الحسن بن صالح بن حي يصلي. Huyu mtu huyu الحسن بن صالح بن حي anasali. Faqala Sufyan الثوري asema na'udhu billahi min khushu'i an-nifaq, nataka hifadha kwa Allah na khushu' za unafiki za huyu. Wa akhadha alayhi fatahawwala, akachukua viatu vyake huyo akaondoka. قال أبو نعيم رحمه الله ذكر الحسن بن صالح عند الثوري فقال ذاك رجل يرى السيف على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحسن بن صالح alitaja kwa Sufyanu Thauri akasema dhaka rajulun yara saifa ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtu ambaye, yule ni mtu ambaye anaona kuwaua ummati Muhammad, kuwapiga panga ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni khariji, anahalalisha kuwaua Waislamu. Dhaka rajulun yara saifa ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. قال بشر بن حارث الحافي رحمه الله كان زائدة يجلس في المسجد يحذر الناس من ابن حي وأصحابه. Alikuwa Zaida akikaa katika msikiti anawatahadharisha watu na huyu Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy na wafuasi wake. Qala wa kanu yarawna saifa, walikuwa wanaona hawa saif, yani kuwapiga Waislamu, kuwaua Waislamu, ni makhawariji hawa. Alikuwa akikaa mlangoni msikitini akiwatahadharisha watu na huyu Ibn Hayy na wafuasi wake, walikuwa ni makhawariji. قال أبو صالح الفراء رحمه الله ذكرت ليوسف بن أسباط عن وكيع شيئا من أمر الفتن فقال ذاك يشبه أستاذه يعني الحسن بن حي. فقال فقلت ليوسف ما نخاف أن تكون هذه غيبة؟ فقال لما يا أحمق، أنا خير لهؤلاء من آبائهم وأمهاتهم، أنا أنهى الناس أن يعملوا بما أحدثوا فتتبعهم أوزارهم ومن أتراهم كان أضر عليهم، ومن أطراهم كان أضر عليهم. Asema qala Abu Salih al-Farra rahimahullah, nilimtajia Yusuf ibn Asbat an Waki'in, kuhusu Waki' shay'an min amri al-fitan, jambo katika mambo ya fitan. Faqala, akasema dhaka yushbihu ustadhahu, huyo anafanana na mwalimu wake, yani mwalimu yake nani? Al-Hasan ibn Hayy, huyu tuliyemsoma hapa nyuma, huyu anafanana na mwalimu wake huyu Al-Hasan ibn Hayy. Faqala faqultu li Yusufa ma takhafu an takuna hadhihi ghiba, huogopi kwamba hii ni kusengenya, wamsengenya huyu? Faqala lima ya ahmaq, kwa nini ya mjinga? Ana khairun lihaulai Min abaihim wa ummahatihim, mimi ni bora kuliko hawa kwa baba zao na mama zao. Ana annasa an ya'malu bima ahdathu, mimi nawakataza watu wasije wakafanya wanaoyazusha hawa. Fatatbauhum auzaruhum, madhambi yao yakawafuata. Waman atrahum, na mwenye kuwaheshimu hawa akawatukuza, kana adharra alaihim, huwa anakuwa ni madhara zaidi kuliko hawa. Waman atrahum kana adharra alaihim. Qala Abdullah ibn Ahmad rahimahullah, sami'tu abi yaqul, Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal يقول سمعت أبي يقول من قال لفظي بالقرآن مخلوق هذا كلام سوء رديء وهو كلام الجهمية. قلت له إن الكرابيسي حسين يقول هذا، فقال كذب، هتكه الله الخبيث، وقال قد خلف هذا بشرا المريسي. بشرا المريسي asema nilimsikia baba yangu akisema man qala lafdhi bilqur'ani makhluq, anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Alqur'anu kitabullahi ghairu makhluq, ni kitabu cha Allah hakijaumbwa, maneno ya Allah. Mu'tazila wao wanasema Qur'ani ni makhluq, ni kiumbe. Mu'tazila wanasema hivyo. Sasa anayesema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, haya ni maneno mabaya sana. Kusema hivyo pia ni uzushi. Qur'ani haikuumbwa. Huwezi ukasema hii mimi kusoma kwangu Qur'ani kumeumbwa. Hii ni mbinu za kusema Qur'ani imeumbwa, ni hila zao. Kwa haijuzu mtu kusema kutamka kwangu, kusoma kwangu Qur'ani kumeumbwa, pia haijuzu hivyo. Mnaelewa? Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa. Wa in ahadan min almushrikina istajarak faajiruhu hatta yasma'a kalam Allah, maneno ya Allah Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani haikuumbwa, ni maneno ya Allah. Sasa Mu'tazila wao wanasema Qur'ani imeumbwa. Kwa anayesema lafdhi bil Qur'ani makhluqun, haya ni maneno mabaya, ni maneno maovu, na ni maneno ya Jahamia. Haya ni maneno ya Jahamia, wale wanaokataa sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qultu lahu, nikamwambia innal Karabisi Hussein anasema hivi kwamba Qur'an, kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluq. Faqala kadhib, huo ni urongo. Hatakahu Allah, Allah amuangamize huo al-khabith. Waqala qad khallafa hadha Bishran al-Mirrisi, huyu amemwekea badali Bishran al-Mirrisi katika Mu'tazila, pia wanasema kauli hii. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani haikuumbwa wala haijuzu kusema lafdhi bil Qur'ani makhluq, pia haijuzu, ni maneno mabaya, ni maneno ya Jahmiya hayo. قال عبد الله بن أحمد رحمه الله: سألت أبا ثور إبراهيم بن خالد الكلبي عن حسين الكرابيسي فتكلم فيه بكلام سوء رديء. Nilimuuliza Abu Thawr Ibrahim ibn Khalid al-Kalbi kuhusu huyu Hussein al-Karabisi, fatakallama fihi bikalamin su'in radi, akamsema maneno maovu, maneno mabaya huyu Mu'tazili huyu. قال محمد بن الحسن بن هارون الموصلي رحمه الله: سألت أبا عبد الله أحمد بن حنبل عن قول الكرابيسي حسين، قول جاني نطقي بالقرآن مخلوق. Anasema hivyo huyu, anasema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Faqala li Abu Abdullah: iyyaka iyyaka wa hadha alkarabisiyya la tukallimhu wa la tukallim man yukallimuhu 4 marrat au 5 marrat. Anamtahadharisha huyo al-Karabisi na pia anayezungumza naye. Umeelewa? Anasema nutqi bilqur'ani makhluq.
Faqala li Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, akanambia iyaka iyaka wa hadha al-Karabisi, tahadhari tahadhari na huyu Hussein al-Karabisi. La tukallimuhu, usizungumze naye, wala tukallim man yukallimuhu, wala usizungumze na anayezungumza naye. Arba marat au khamsa marat, anamwambia hivyo mara nne au mara tano, anakariri maneno hayo, la tukallimuhu wala tukallim man yukallimuhu. Akhiran qala Abu As-Sakhtiyani Ayyub, qala Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullah, qala li Abu Qilaba la tumakkin ashab al-ahwa'i min sam'ika fayumbidhu fihi ma yasha'u fayughayyiru qalbak. Usiwamakinishe watu wa bid'a na masikio yako, wakatia ndani yake maneno wanaoyataka. La tumakkin ashab al-ahwa'i min sam'ika, usiwamakinishe, usiwape nafasi watu wa bid'a masikio yako, wakakutilia katika masikio yako maneno wanaoyataka. Fayughayyiru qalbak, wasije wakaubadilisha moyo wako. Wakitia katika masikio yako maneno wanayoyataka, shuba wanazozitaka, fayughayyiru qalbak, watabadilisha moyo wako. Kwa hiyo msiwasikilize watu wa bid'a. Waqala Uthman ibn Zaid rahimahullah, awsani Sufyan qala la tukhalid sahiba bid'a, usichanganyikane na mtu wa bid'a. La tukhalid sahiba bid'a, usichanganyikane na mtu wa bid'a. Kwa hizi athari zote hizi athar za salafu saleh na wengineo zinatutahadharisha kukaa nao na pia kuwasikiliza watu wa bid'a, na pia kujadiliana nao, na pia kutembea nao, na pia kukaa nao watu wa bid'a. Tumefahamu hizi. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.